Haleluya. Sasa tusome katika kitabu cha Warumi. Warumi sura ya 2 kuanzia mstari ule wa 14. Sababu zinazopelekea Roho Mtakatifu kumwacha mtu. Sababu namba 1 inayoondoa uwepo wa Roho Mtakatifu ndani yako ni kukata tamaa. Sababu ya pili ni dhambi. Dhambi za siri. Dhambi za siri. Piga kelele, sema dhambi za siri. Biblia inasema siku hiyo Mungu atahukumu. Atahukumu siri. Siri za wanadamu. Siku zinakuja. Biblia inasema Mungu ataleta hukumuni kila neno na kila tendo lililosemwa na lililotendwa kwa siri. Siri. Watu wana siri. Siri ni kitu gani? Dhambi za siri. Maana ya dhambi ya siri. Dhambi za siri zina maana ya kitendo au maneno ya uovu. Vitendo, kitendo, maneno au neno la uovu au ya uovu yaliyotendwa au kuzungumzwa sirini, yaliyozungumzwa kwa kificho, kwa kificho, yaliyotendeka kwa kificho, kwa lengo la kutojulikana. Narudia, dhambi za siri zina maana ya kitendo au matendo, maneno ya uovu au uasi ambayo ni kinyume na Mungu, kinyume cha kanisa, kinyume cha wazazi, kinyume cha jamii, kinyume cha sheria ya nchi. Maneno au matendo hayo yamefanywa kwa kificho au yamezungumzwa kwa kificho kwa lengo la kutojulikana. Kwa nini yanatendwa kwa siri kwa lengo la kutojulikana? Kwa sababu matendo au kitendo hichi anachofanya mtu kwa siri ni kitendo kisichokubalika katikati ya jamii, katikati ya kanisa, katikati ya sheria za nchi au katikati ya wazazi. Unamkuta ni binti anaishi na wazazi wake, anajua kabisa wazazi wangu hawapendi 1, 2, 3, lakini yeye mambo yale ambayo wazazi hawayataki yeye anayataka. Kwa hiyo anayafanya kwa siri, kwa kificho, kwa lengo la kutojulikana na wazazi. Na kama ni mshirika, anajua kabisa baba yangu wa kiroho hapendi zinaa, na yeye anapenda. Kwa hivyo atafanya kitendo hicho kwa kificho, sirini, gizani, mahali ambapo watu hawaoni, mahali ambapo watu hawasikii, kwa lengo la kutojulikana na mtu anayemheshimu. Na kisha tenda kitendo hicho, ananyamaza kimya, ananyamaza kimya, kwa sababu anajua amefanya kwa siri, hakuna mtu aliyemuona.
Sikiliza, siri zilizoko moyoni mwako zinakumaliza. Siri ndani ya nafsi yako inakutafuna. Nasema siri na dhambi ya siri haitubiki kirahisi. Dhambi ya siri haitubiki kirahisi. Dhambi ya siri inapiga kelele. Mtu anajitahidi kuinyamazisha, lakini inapiga kelele ndani ya moyo wake. Kwenye makutano kama haya, hivi ninavyoanza kuzungumza, ile dhambi uliyoifanya kwa siri, hata kama ni mwaka juzi, hivi sasa imepata mtetezi, inataka itoke nje. Imechoka kukaa ndani ya moyo, imechoka kufichwa. Sema amen. Siri zinaumiza watu. Wewe unaweza kumwona mtu anatembea anakonda, unajiuliza anakonda nini? Kuna siri. Kuna siri inatesa moyo. Ndani ya ndoa unaweza kumwona mwanamke hana furaha, kumbe kuna siri inaumiza, inamtafuna ndani kwa ndani. Kwa hiyo dhambi za siri ni kitendo au matendo au maneno yaliyofanywa kwa kificho, matendo na maneno ambayo ni kinyume cha kanisa, kinyume cha Mungu aliye hai, kinyume cha serikali na sheria zake, kinyume cha jamii. Watu wanatenda kwa siri, wanatulia, wananyamaza kimya. Sema amen. Na kinachotokea mtu anapokuwa na dhambi ya siri ndani kwa ndani, nafsi yake inakuwa inachomwa moto, inaungua moto. Hivi ninavyozungumza, kuna wanawake wanaishi kwenye ndoa zao, lakini kwenye mioyo yao wana siri kubwa ambazo hazijulikani na waume zao. Kuna wanaume wanaishi na wake zao, lakini wametunza siri mbaya za hatari. Sema amen. Siri zingine zinatunzwa moyoni, zingine zinatunzwa kwenye simu. Kuna watu ambao simu zao huwezi kuzigusa, zina password hata tatu. Ukifungua hii inakutaka ufungue nyingine. Kuna siri. Siri zitawapoteza watu wengi. Siri zitatupa watu wengi jehanamu. Kuna watu tunaowaheshimu lakini wana dhambi za siri na mbingu hawataiona kamwe. Siri. Na kwa nini watu wanaficha, wanafanya vitu kwa siri, wanaficha? Wanaficha kwa sababu wanataka kuendelea kuheshimiwa. Wanataka kuendelea kuwa na heshima ile ile kabla hawajatenda dhambi. Hiyo haiwezi kukubalika mbele za Mungu mwenye haki atakaye hukumu siri za wanadamu ikiwemo ya kwako. Haleluya. Ni kutaka kupendwa. Na mtu ambaye ana dhambi ya siri ni mtu mwenye tabia ya kujipendekeza. Lengo la kujipendekeza ni kuficha dhambi yake. Sikiliza nikueleze. Mume wako hajui dhambi uliyoifanya kwa siri. Baba yako hajui ulichokifanya kwa siri. Mchungaji wako hajui. Rafiki yako umemficha hajui. Majirani hawajui. Balozi wa mtaa wako hajui. Naam.
Mkuu wa kituo cha polisi pale mtaani kwako au katika kata yako hajui. Lakini kuna watu wawili muhimu wanajua siri yako. Nasema kuna watu muhimu wawili wanajua siri yako. Wangapi wanapenda niwaseme watu wanaojua siri yako? Sikiliza, usijidanganye, kwa sababu hakuna kilichofichwa ambacho hakitajulikana. Siri yako inajulikana na watu wawili. Mtu wa kwanza anayejua siri yako ni Mungu Bwana, Mungu wa majeshi. Anajua siri yako, anajua ulichokifanya, hata kama ni mwaka 2000, anajua ile siku na tarehe na saa iliandikwa. Mtu wa pili anayejua siri zako ni wewe mwenyewe. Unajua, unaijua siri yako. Siri hiyo inapiga mbio, inakutangulia mbele. Usijidanganye, siri yako inajulikana mpaka leo. Sema amen, haleluya. Siri, watu wanasali lakini kwenye mioyo yao wana siri. Wana siri. Sikiliza, una siri. Una siri ambayo mchungaji haijui. Una siri ambayo mzee wa kanisa haifahamu. Una siri ambayo mume wako haijui. Unayo siri. Na hivi ninavyozungumza, dhamiri ya moyo wako inapiga kelele, inasema ni kweli, unayo siri. Hata kama hujaokoka, huwezi kusema mimi sijaokoka, kwa hiyo mimi Mungu hawezi kunihukumu. Ninasema watu wa mataifa wasiokuwa na sheria ya Torati, wafanyayo mambo yaliyoandikwa katika Torati, wanathibitisha ya kwamba Torati imeandikwa kwenye mioyo yao, kwa sababu dhamiri zao zinawashitaki au zinawatetea. Na nitakapokupa maelekezo ya kukusaidia, ni sharti uyatii kwa kuogopa na kutetemeka, kwa sababu mojawapo ya kitakachofanya hukumu yako iwe mbaya zaidi ni injili hii unayoisikia. Sema amen. Siri. Watu wanatoka duniani wanakuja kanisani, kadiri wanavyoendelea wanazoea, alafu wanaanza kufanya mambo kwa siri. Na unajua DHAMBI za siri ni matokeo ya kuondoka kwa uwepo wa Roho Mtakatifu. Kwa hiyo watu wanabaki kuwa wataua wenye mfano wa utakatifu. Sema amen. Siri. Na siri za mioyo ya watu haziwezi kujulikana isipokuwa nguvu ya Mungu imeoperate kanisani. Uwepo wa Roho Mtakatifu unapopungua ndani ya makanisa, kuna jaa siri na uovu wa vificho. Mchungaji, unaweza kufikiri na kundi watu wamekuja Jumapili unafarijika, lakini wamekuja ili wakupendeze. Mioyoni mwao wamejaa siri. Kwani walevi hawaendi kanisani? Wazinzi wenye wanawake wa siri hawaendi kanisani? Tena wanawahi misa ya kwanza, ibada ya kwanza, 12 asubuhi, wako na Biblia wanakimbia. Lakini wana siri ambazo hazijulikani na wake zao, hazijulikani na waume zao, hazijulikani na watoto wao, hazijulikani na wachungaji wao, hazijulikani. Wanaenda kusali. Kwa hiyo watu wanaweza kuwa wanapiga makofi kanisani, lakini kwenye mioyo yao kumejaa siri. Na kama Roho Mtakatifu asipofanya operation utashangaa mpaka watu muhimu wanaokaa kwenye viti vya mbele na kusalimiwa kwa heshima wana siri kwenye mioyo yao. Mimi katika utumishi huu wa muda mfupi, Mungu amenifunulia vitu vingi vya ajabu. Sema amen. Wakati ninaanza kanisa nilipata watu wengi, lakini nikaanza operation ya mchujo kujua ni wakina nani wameamua kabisa. Kwa hiyo nikawa nahubiri injili kali, nikijua hii injili itawabagua walioamua watabaki, ambao wamekuja wakiwa na mambo yao wataishia. Baadaye wakabaki watu wakaonekana kama wako upande wangu. Nikaendelea nikiwa mimi na mke wangu bila kiongozi yote wa kanisa zaidi ya mwaka. Nikaona hawa ambao wameendelea hata angalau mwaka, naweza nikaanza kuwaweka kuwa mashemasi, wengine viongozi wa wenzao. Basi baadaye miaka miwili, miaka mitatu nikateua wazee wa kanisa. Sasa wakati huo nikawa nimeingia kwenye maombi ya kina. Jumapili hiyo nikahubiri, ukawa ni kama moto unapita ndani ya kanisa. Kuna mtu mmoja pale akakata baada ya ile injili, sikumuona. Nikawa namtafuta. Pigia simu, uko wapi? Ah, nipo tu, sababu ndogo ndogo hizi nyingi, kona kibao. Lakini nikizungumza naye, Roho Mtakatifu ananishuhudia kuna kitu ndani ya mtu huyu kisichokuwa cha kawaida, na hawezi kukuambia kwa sababu ni siri yake. Mke wake hajui, watoto wake hawajui, hata wewe hujui. Sio rahisi akwambie siri yake mpaka nguvu ya Mungu halisi ishuke ndo atafunguka. Sema amen. Nasema unayo siri umeificha, hujaisema mpaka leo. Siri. Ikabidi nitafute muda zaidi wa kukaa na Bwana na kutafuta nguvu ya kumfungua yule mtu mpaka aseme ni kitu gani. Baadaye nilivyoomba maombi ya kutosha, nikamuita, nikamwambia njoo, kwa sababu alikuwa hataki hata nikimuita haji. Baadaye nikamuita, nikamwambia nimemuomba Mungu na nimekaa mbele yake kwa mateso, ni lazima uniambie una shida gani, umeficha kitu gani? Kuna kitu umeficha, unacho, sema kweli, sema kweli. Mungu anajua na wewe unajua unayo siri. Mtu mwenye kitu cha siri, kitu cha siri cha uovu ndani ya moyo wake ni mnafiki. Haleluya, haleluya. Na mnafiki ni nani? Au unafiki ni nini? Tafsiri ya unafiki. Unafiki ni hali ya mtu kujifanya rafiki, hali ni adui. Tafsiri ya pili ni hali ya mtu kuvaa kinyago, maski usoni kwa lengo la kuficha sura yake halisi. Unaweza ukajichekesha mbele ya kanisa, Bwana Yesu asifiwe, nawapenda, nampenda Yesu, lakini Yesu anajua moyo wako. Siri. Unajua, wakati nazungumza nikaona nguvu ya Roho Mtakatifu imeshuka. Akaanza kutetemeka. Akaniambia, mchungaji, siri hii sijawahi kumwambia mtu yeyote, na nimesali, huu ni mwaka wa 15 Mwaka wa 15 nasali, sijawahi kumwambia hata mke wangu, hata ndugu yangu yeyote ajui. Nikamwambia ni Mungu ameniagiza uniambie, vinginevyo hauko salama. Nikamwambia ni lazima uniambie. Akasema mimi kuna kitu kinanisumbua. Mimi ni kweli ni mwanaume, nimeolewa, nina familia, nina watoto 4, 5, sijui sikumbuki vizuri, lakini mimi pia ni mwanamke. Nimefanya kitendo hicho kinyume cha maumbile kwa muda mrefu, kwa siri, kwa siri, kwa siri, kwa siri. Umeiba kwa siri, umefanya uzinifu kwa siri, umetukana kwa siri, umesengenya kwa siri, umeloga, umekuwa mwanga kwa siri. Kuna wachawi wanaingia makanisani kwa siri, wanaloga na wanakaa kama washirika, wanatoa sadaka na hata kwaya wanaweza kuimba, lakini wanaloga kwa siri. Mimi nimelala madhabahuni naomba na kesha usiku kucha, nimefunga maombi ya masafa marefu. Ghafla usiku wa manane naendelea kuomba, nainua macho yangu mlangoni, naona mtu anaingia. Anaingia kwa siri, anarusha vitu kama unga. Shu, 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 shu. Anani approach, anapanda ngazi ya kwanza, pa, pa, pa. Nikasema hivi mbona ni kweli hichi kitu? Ikabidi niamke. Alipotaka kunirushia usoni, nikamwahi kwa kofi, pa, kwa jina la Yesu. Akapotea pa. Ilikuwa Jumanne. Jumatano kulikuwa na ibada. Akaja ibadani tena akawahi mapema ili kuangalia kama nimeshtukia dili. Nikahubiri. Baadaye akasema mchungaji, na shida. Shida gani? Mimi watu kule mtaani wanasema eti mimi ni mchawi, wananiona kwenye nyumba zao. Nikamwambia sio wanasema, ndivyo ulivyo. Watu hawawezi kukusingizia. Wanachokusema yao ni cha kweli. Ndio sababu hata Yesu akataka kuuliza watu wananisemaje? Lakini wanafunzi wanasema inawezekana wewe ni Elia. Wengine wanasema ni Yohana Mbatizaji. Wengine wanasema ni mojawapo wa nabii mkubwa ametokea duniani. Akataka kujua na wao wanamuona yeye nani. Ukiona watu wanakuona wewe ni ndivyo sivyo, lazima ukae chini ujiulize. Siri yuko kanisani, kumbe anatuloga kwa siri. Binti mmoja naye akahamia kanisani pale. Haraka haraka kesha jiunga na kwaya. Haraka haraka kesha hama kule alikokuwa amepangisha jirani na kwangu. Haraka haraka kesha fika mpaka nyumbani kwangu, anafanya huduma, anaosha vyombo, anafanyaje. Lakini kila tukiomba tukilala tunaona vitu vya tofauti. Tofauti na matendo yake. Yuko mstari wa mbele kwenye kwaya. Yuko mstari wa mbele kudeki kanisa. Yuko mstari wa mbele kufanya huduma kwa mchungaji. Lakini tukimwangalia kwenye satellite ya kiroho tunaona vitu tofauti. Siri yako umeificha inakutangulia hukumuni na hutaikwepa mpaka utakapoiweka wazi mbele ya Mungu, japo anaijua, lakini mbele ya watu waliotiwa mafuta wakusaidie. Siku moja mama, mimi nashukuru mke wangu, nimepata mke muonaji.
Waonaji walikuwepo tangu zamani. Akaona yule binti anamuijia pa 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 pa, akampangusa uso wake hivi kama anachukua kitu chu. Roho Mtakatifu akamwambia kakuibia kibali. Alikuwa anafanya biashara za karanga, anafunga funga vikaranga hivi, anaweza akakaa navyo mwezi kilo moja. Lakini baada ya kuona hilo tukio akawa anauza kwa siku kilo 10. Kilo 10. Nikamwambia mama tumweke kati. Tukamweka kati. Piga. P, p. Nikipiga pa, mama anapiga pa. Pa, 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 pa. Tulipoona tumeshamkamata, tumemdhibiti, tukamuita. Njoo kaa hapa. Una kitu cha siri. Sema. Na kwa sababu tayari tumeshamshughulikia vizuri. Ni kweli, lakini mimi sitaki. Sawa, tunafahamu hutaki, lakini tuambie. Mimi nilipokuwa mtoto, bibi yangu alinirithisha. Lakini nilipofikia umri wa msichana wa miaka 14, kwa hiyo nilisimikwa kabisa. Nikawekwa wakfu, watu wakachinja, wakala, wakanywa. Kwa hiyo tayari mimi ni mtaalamu. Mimi na bibi tunaweza kumuua mtoto wa mtu, tukamficha kwenye kona ya nyumba, halafu watu wakalia, wakishamzika, wakitoka makaburini, watu wakitawanyika, tunaondoka naye. Nikamwambia basi nyamaza, nenda mwanangu. Sikutaka kumwambia chochote. Jumapili nikawa nimejiombea vizuri, nikasimama nikasema leo ni mwisho wenu wachawi wote ndani ya kanisa hili, nawaua. Alafu hata kuna mchawi mmoja nimemuona nikiombea huu mkutano, ananizungusha njia ya mbali. Na mimi naijua njia ya kuja Sinoni naifahamu, lakini ananipitisha kwenye milima, kwenye nini. Nikawa namwambia hivi, wewe, mimi mbona njia ya Sinoni naijua? Hii njia ni ipi? Maanake kuna wachawi ambao pia hawataki tuyafikie mafanikio yetu kirahisi. Hawa nao tunawaua katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Nikasema leo mmeisha. Alafu nikachukua kiburungutu cha hela. Nikasema mnaona, hii ni sadaka itakayosimamia maangamizo yenu. Nikasema na kila aliye kinyume na mchawi naye akamate sadaka. Watu wakasimama wakashika sadaka. Nikapiga maombi. Unajua aliruka kama kitenesi mpaka mbele hapa. Pa! Jamani mnisamee, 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 mnisamee kabisa. Nikamwambia sawa, kwa sharti hili, mpaka uende ukalete vifaa vya kichawi. Akafunga safari mpaka Singida. Sasa Singida kuna makabila mengi. Tusianze kushikana uchawi. Sema amen. Mpaka Singida akaleta maliboro imejaa vifaa. Nguvu ya uwepo wa Roho Mtakatifu inayoitwa uamsho inapokuwa ndani ya kanisa, siri zinajulikana, siri zinafahamika, siri zinajulikana, kwa sababu hakuna neno linalofichika mbele ya uso wa Jehova. Siri yako ni nini? Kwa nini unaendelea kukaa na siri hiyo? Siri hiyo ni jambo hatari. Unatembea na bomu lililounganishwa. Saa yoyote linaweza kukulipukia. Saa yoyote litakulipukia. Siri. Kuna wanaume wana siri. Kuna watu wanaweza kujiingiza katikati ya kanisa kwa siri. Kwa wale Washirika wa zamani mnakumbuka kuna mkutano ulifanyika pale NMC wa nguvu sana. Kuna baba mmoja aliokokaga, alijinasibu mganga wa kienyeji, alikuwa anaitwa Revo. Sisi ndo tulikuwa CGM mstari wa mbele. Revo akasema mimi nimeokoka, akaleta kikapu cha uganga. Akasema sasa mimi uganga wangu nilikuwa nafanyia guest house. Kwa kila nikiganga watu napata pesa ya kulipa guest house kwa siku. Sasa nimeamua kuokoka, nimeacha kila kitu, nitaishi. Mimi na wenzangu tukasema hiyo mbona ni jambo dogo, tukamchukua. Tukaanza kukaa naye hapo katikati hapo karibu na kwa Mama Mlai hapo, tulikuwa tumepangisha kwenye nyumba. Wangapi mnakumbuka? Watu hapo wanakumbuka hapo. Akakaa kanisani kama mpendwa, alikuwa hana nguo, tukampa nguo. Akazoea nyumba ya mzee wa kanisa pale. Mzee wa kanisa akajitolea akasema, nyinyi mmejitolea alale muishi naye, lakini mimi najitolea atakuwa anakula hapa kila siku jioni. Kwa hiyo akawa anaenda anakula pale mwezi wa kwanza, mwezi wa pili, mwezi wa tatu. Kumbe moyoni ana siri. Kumbe kitendo cha kukaa miezi mitatu na zaidi, tayari akawa ameshachonga funguo za vyumba vyote kwa mzee wa kanisa. Ameshachonga ufunguo wa kwetu pale. Siku ya Jumapili tumeondoka naye mapema, CGM waaminifu, saa 2:30 inatukuta kanisani kwenye maombi. Naye amewahi. Nakumbuka mpaka leo shati lake, hata ningemkuta nalo nitamkumbuka. Alikuwa amevaa shati la Bahama jeupe na lenye madoadoa meusi. Revu. Tukaingia naye saa 2 church. Tukapiga magoti tunaomba, naye akapiga magoti. Siri. Tunanena na yeye anasema reka baka reka baka reka baka. Tunasema leo kaokoka. Sasa ananena. Siri. Ibada ya sifa Sunday school ikapita. Sifa ikaanza. Jamaa akatoka kama anaingia chooni. Akamkuta mlinzi pale, sijui alikuwa ni nani, sijui ni Kalasinga au sijui ni nani. Sikumbuki mlinzi wa siku hiyo. Akamwambia mbona unatoka? Akamwambia kuna kitu nachukua tu mara moja. Sisi tumezama rohoni. Ibada imeisha, tunageuka, Revo yuko wapi? Hayuko. Tunafika nyumbani, mimi ndo nilikuwa nakaaga na hela za wainjilisti. Yule kijana tulikuwa nakaa naye ndo amenunua redio yake ya Sony double speaker zile za kuchomoa, double deck. Alichofanya ni kuchukua lile begi langu na kuondoa baadhi ya nguo na kuweka ile redio kidi na kuweka mgongoni. Akaenda kwa mzee wa kanisa akafungua kama kwake. Akachukua zile suti nzuri nzuri sijui na vitu gani vingine na hela. Siri. Siri. Sikiliza. Madhara ya dhambi za siri. Madhara ya dhambi za siri. Sikiliza wewe uliye na siri. Dhara la kwanza la mtu anayetembea na dhambi ya siri ni kupigwa. Kupigwa mbele ya adui zake. Kupigwa mbele ya adui zako. Kupigwa mbele ya adui zako. Dhambi za siri ni chanzo cha matatizo, mikosi, balaa na mambo mbalimbali mabaya yanayowapata watu. Dhambi ya siri, sikiliza, humtia nguvu adui na kudhoofisha nguvu zako. Unapoishi maisha ya wokovu lakini unazo siri, siri za uovu, hiyo siri inamtia nguvu adui na inakudhoofisha. Utajikuta unapigwa kirahisi. Unaweza ukashangaa majanga tu yanawapata watu. Ukimtafuta Mungu vizuri atakwambia sio bure, kuna siri. Unapoishi maisha ya wokovu lakini una tabia na dhambi za siri, Siku utakapoingia katika uwanja wa mapambano, pale pale utagundua kwamba ulikwisha poteza uwezo wa kivita. Wakati Israeli wanaingia katika ile vita, wanaanza kupigana na Ai, wanaanza kuona mikono yao ni kama inalemewa. Wakaona mtu mmoja amepigwa mshale na ule mshale umemwangusha chini, amekufa hapo hapo. Wakaona wanajeshi wa pili, watatu, wakaona mishale ya watu wa Ai inawafuata kama moto. Watu wengi wakaanguka, wanajeshi waliosalia wakakimbia mbio, wakaenda mpaka kwa Yoshua, wakasema tumepigwa vibaya sana. Yoshua akashangaa, wapelelezi wametuletea habari ambazo sio za kuaminika, kitu gani kimetokea? Yoshua akaenda mbele za Bwana akalala chini, akamwambia Bwana, nasikitika sana, afadhali ungetuacha tu, lakini amfikiri mataifa makubwa kuliko Ai atakaposikia tumepigwa na watu wa Ai watatufanyeje? Nasikitika, maana tumewapa kisogo watu wasio na nguvu. Na ndio maana mlokole mwenye dhambi ya siri hawezi kusimama mbele ya pepo, hawezi kusimama mbele ya mchawi, hawezi kusimama mbele ya mshirikina, hawezi kusimama mbele ya tamaa ya macho. Hana uwezo huo kamwe. Yesu amelala anaomboleza, ghafla anasikia sauti inamwambia nyuma yake, haya, inuka, mbona umeanguka kifudifudi hivi? Israeli amefanya dhambi, naam, amelivunja agano langu nililoagiza, naam, wametoa baadhi ya vitu vilivyowekwa wakfu, tena wameiba, tena wameficha na kuvitia katika vitu vyao wenyewe. Ndiposa wana wa Israeli hawawezi kusimama mbele ya adui zao. Unapokuwa na siri moyoni, huwezi kuwa na ujasiri wa kusimama mbele ya adui. Huwezi. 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 Unakuwa ni kama kunguru, unakimbizwa bila kishindo cha mtu anayekukimbiza. Yesu anarudi. Achilia mbali dhambi yako ya siri. Tubu, achana nayo, kwa sababu utapata hasara sana. Dhara la kwanza utakalopata ni kupigwa. Hutapata msaada. Na hivi ninavyozungumza, unapigwa, unapigwa, unapigwa. Wengine mnapigwa na zinaa, na kwa sababu umetunza dhambi ya uzinzi kwa siri, kila inapotaka kukuangusha inakuangusha. Huna nguvu ya kuiambia hapana, huna. Huna. Kwa sababu ulipokuwa binti ulificha kwamba ukuwa na mwanaume uliyezaa naye mpaka ukaolewa na huyo kijana, na sasa unaendelea naye. Ulimwacha yule mtalaki wako kijijini kwa siri. Kila unaporudi kijijini kwenu huna ujasiri wa kumwambia mimi sasa nimeolewa. Unaanguka naye tena. Tena unaanguka naye. Hata wewe mwanaume, siri uliyoificha ndio inakutafuna. Huna wokovu wowote. Unga mkono namna hii. Sikiliza, Yesu anarudi. Injili.
Injili hii itakusaidia umuone Mungu. Ukiikataa una bahati mbaya. Dhara la pili, dhambi ya siri huondoa utetezi wa Mungu kwenye maisha ya mtu. Unapokuwa na kitu cha siri umekificha cha uovu, automatically Mungu anajiwithdraw, anajitoa, anajiondoa, hasimami tena upande wako. Na hutajua kama msaada wa Mungu umeondoka kwako. Jambo hili lilimpata Samson. Alikuwa amepewa maelekezo, lakini alianza kuharibu na kuvunja yale maelekezo kwa siri. Kwa siri. Akawa anakula asali kutoka kwenye mizoga kwa siri. Anaingia analala kwa mwanamke kahaba kwa siri. Siku Mungu amemwacha na ameondoa msaada wake, hakujua. Alidhani yuko salama kwa sababu hakuna mtu anajua. Kumbe Mungu alikuwa amemwacha tayari. Usijifariji kwamba eti hakuna mtu anajua. Mungu anajua na amekwisha ondoa msaada wake na utetezi wake juu ya maisha yako. Kwa hivyo unajidanganya na usalama wa uongo. Hauko salama mpaka utakaposhughulika na dhambi hiyo. Sema amen, haleluya. Mpaka utakapoishughulikia. Sisi tunakuona wewe ni mtu mwema, maana hata michango unatoa kwenye kwaya, kanisani unatoa, huko kanisani tunakuona mahubiri yako ni mazuri, lakini katika ulimwengu wa siri una kitu unacho. Na bahati mbaya sana, dhambi ya siri inapootesha mizizi hutengeneza ubishi. Kuna watu hata ungemkamata pa bado atakana. Sasa dhambi ya siri inapokuwa imeota mzizi, mtu ameizoea, anakuwa mbishi, anaweza kuikataa hata kama umemkamata kabisa hapa. Sasa dhara la tatu naenda kumalizia. Dhara la tatu la dhambi za siri ni kuaibishwa mbele ya macho ya watu wote. Kuaibishwa na aibu yako sasa inakuijia kwa spidi, kwa kuwa sasa nimeifungulia kwa neno la Bwana. Sikiliza, utaaibishwa wote uliowaficha ili waendelee kukuheshimu hawatakuheshimu tena. Ufunuo unasema wataiona aibu ya uchi wako. Tusome katika kitabu cha Samueli, Samueli wa pili sura ya 12. Samueli wa pili 12:12. Sasa wakati tunasoma mstari huu, kila mmoja uliyekaa naye ana siri yake. Kila mtu ana siri. Sasa mshike mkono, mkodolee macho, muangalie vizuri. Alafu muangalie uso. Samueli wa pili 12:12. Mwambie maneno haya. Mwambie, maana wewe Ulifanya jambo lile kwa siri, bali Bwana wa majeshi, nitalifanya jambo hili mbele ya Israeli wote na mbele ya jua. Sasa sikiliza, aibu yako imefika. Usipotengeneza, wewe ulifanya jambo lile kwa siri, ukijua hakuna anayefahamu, lakini Bwana alikusubiri kwa muda mrefu ili ufanye toba, ulikataa. Sasa Bwana atakuaibisha mbele ya jua, mbele ya watu wote. Hii ni saa yako ya kubadilika. Hii ni saa yako ya kuachana na hiyo siri. Hii ni saa yako ya kujiweka peupe. Hii ni saa yako ya kujisalimisha. Hii ni saa yako ya kutoka hapo. Kwa sababu kama ukiendelea na jambo hilo, Bwana atakuaibisha mbele ya watu wote. Mbele ya watu wote. Mbele ya watu wote. Mbele ya watu wote. Hautakuwa na pa kujificha. Bwana amelitanguliza neno lake ili usije ukasema hukuambiwa. Usije ukasema sikufahamu kama mambo haya ndivyo yalivyo. Siri yako itakumeza. Siri zinaua watu. Kuna watu wanakunywa sumu kwa sababu ya vitu vya siri, wakiwa na hofu ya kujulikana. Dawa ya dhambi ya siri sio kunywa sumu. Dawa ya dhambi ya siri sio kujitundika. Dawa ya dhambi ya siri sio kuhama mkoa, sio kuhama mji, sio kuhama mtaa. Ni kuja mbele za Bwana na kujiweka wazi. Sema amen, haleluya. Funika macho yako. Sasa nisikilize. Inua tu mkono wako, mikono yako miwili juu kabisa. Fuata sala hii ukiwa umefunika macho. Sema, Bwana Yesu, umeniona leo. Siwezi kujificha tena. Kwa kuwa umeniweka wazi, umeniweka peupe. Ninakiri dhambi yangu, ninakiri makosa yangu niliyoyafanya kwa siri, kwa kificho. Hakuna mtu anajua, lakini Mungu unajua. Yesu, siku ya leo nisamehe, nirehemu, nisamehe kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu. Nanyenyekea mbele zako, naomba unikubali, naomba unikubali, uniondoe katika hatia, hatia za moyo wangu zilizojeruhi maisha yangu. Yesu nitakase, Yesu nisafishe, Yesu nioshe. Niko tayari. Sema kwa sauti, niko tayari kubadilika, niko tayari kutii, kutii, kutii na kufata maelekezo ya Roho Mtakatifu. Kuanzia siku ya leo nielekeze yanipasayo, nami nitayatii kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.